Leo imekuwa ni siku mbaya sana tena hasa kwa wanasimba ambao pengine walikuwa na furaha baada ya matokeo ya juzi, SIMBA kuipiga Yanga goli 1. Kila mtu alikuwa anatamani kujua ni nini ambacho kitatokea kwa HAJI MANARA baada ya voice note zile kuvuja na viongozi kusema kwamba wacha tumalize gemu ya SIMBA na Yanga Kigoma kisha turudi kujua ni nini ambacho labda kimetokea zaidi. Sasa leo SIMBA wamethibitisha kutoka kwa HAJI MANARA na wametoa taarifa hiyo kupitia vyombo vya habari na kutoa posta kwa kutoka kwao wenyewe. Klabu ya SIMBA imemteua Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo kwa kipindi cha miezi 2 baada ya HAJI MANARA kuondoka SIMBA na kuachia nafasi hiyo. Kwa kipindi hicho cha miezi 2, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo wa utendaji wa idara hiyo akiwa ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Taarifa ya SIMBA imesema Kamwaga anaijua vizuri klabu ya SIMBA na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi ya msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa SIMBA. Lakini zaidi, taarifa kwa umma ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa SIMBA, klabu ya SIMBA imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya mawasiliano na klabu kwa kipindi cha miezi 2 kama ambavyo nimesema. Lakini wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya SIMBA kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu HAJI MANARA kutokuendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wana SIMBA katika kundi la viongozi wa SIMBA, SIMBA HQ, na kwa kazi aliyoifanyia klabu hiyo katika kipindi alichoshika nafasi, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira kwa kipindi cha wiki zijazo. Kila mtu ameshtushwa kiukweli na habari hii kuhusiana na Haji. Kila mtu ameshikwa na bumbuazi, lakini pia kupitia hiyo HAJI MANARA mwenyewe ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha inayomuonyesha kama vile anasafiri, amebeba begi and tuseme kama vile anaondoka, na kupitia Instagram yake ameposti kwamba hata mechi za SIMBA zinapofunga huwa anaposti neno alhamdulillah, iwe kwa ubaya ama kwa uzuri. Wanaofuatilia page yake ya Instagram watakuwa wanalitambua hilo kwa sababu amekuwa akiitumia hiyo kwa muda mrefu. Lakini leo baada ya uamuzi huu ambao umetoka kwenye klabu ya SIMBA, pia ametumia neno hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika alhamdulillah. Comments zimekuwa nyingi sana za mashabiki wanaompenda Haji na wasiompenda pia. Kila mtu amekuwa na mawazo yake tofauti tofauti, na lakini zaidi watu ambao wameweza kutoa maoni yao ni kutokana na Haji ambavyo alikuwa ni mtu mchapakazi, alikuwa anaipenda kazi yake, alikuwa yuko tayari kujitoa kwa lolote. Amefanya kazi kubwa SIMBA. Nafikiria kila Mtanzania atakuwa analifahamu hili. Haji ana nafasi kubwa sana kwa SIMBA, japokuwa kila mtu ana nafasi ya kuongea ama kucomment ambacho anakizungumza, lakini kwa comment nyingi ambazo zinaonekana kila mtu anasifia utendaji wa Haji kutokana na alivyojitoa kwa miaka yote. Sio kwamba SIMBA inafanikiwa kutokana na yeye, hapana, lakini kutokana na utendaji wake ambao ameufanya kwa muda mrefu, kazi yake ambayo ameifanya kwa muda mrefu, labda pengine wengine tukamjua ama tukamfahamu kupitia SIMBA hii. Kwa hiyo watu wengi wamesikitishwa na hiki, na zaidi katika voice note ambazo zilikuwa zimevuja za HAJI MANARA pamoja na Barba ni kuhusiana na Haji kulalamika kwamba watamtoa roho. Yaani kulikuwa na vitu vingi sana nyuma ya pazia. Hata hivyo Haji mwenyewe alitudokeza press ambayo ataifanya hivi karibuni, ambayo atazungumzia kila kitu kinachoendelea kwenye klabu ya SIMBA. Lakini tuhuma nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye klabu ya SIMBA ni kuhusiana na HAJI MANARA kutoa siri za SIMBA na kupeleka Yanga, kwa hiyo SIMBA inafungwa. Watu wakawajiuliza kivipi na vipi itakuwaje kwenye club kwenye mechi ya sasa hivi ambayo ilikuwa imepangwa Kigoma kati ya SIMBA na Yanga, nani atamfunga mwenzake? Lakini inawezekanaje Haji atoe siri za SIMBA na kupeleka Yanga? Na hii yote imekuja ni baada ya Haji kuwa anapewa ubarozi pale GSM, anapewa ubarozi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo imekuwa ikileta maana pengine tofauti kwenye uongozi, labda wanakasirika. Lakini zaidi ambacho HAJI MANARA amekizungumza ni Kuhusiana na yeye kutokuwa na mkataba wa kazi miaka yote ambayo alikuwa akifanya pale Simba na mshahara wake ni 700,000 tu. Sasa hii imeibua hisia za watu, kila mtu amekuwa na mtazamo wake tofauti tofauti. Wengine wanasema 700,000 ni ndogo sana kwa Haji, yani hapana, Simba wamekosea, 700,000 ni ndogo sana kwa Haji Manara kupewa. Alitakiwa apewe hata milioni 4, milioni 3 au pengine na zaidi, kutokana na jinsi ambavyo yeye anafanya kazi. Lakini pia viongozi walizungumza kwamba Haji Manara amekuwa akipewa mkataba mara kwa mara wa kusaini, ambao mkataba ni wa milioni 4, nafikiria ni kila mwezi kwa milioni 4, lakini Haji amekuwa akiukataa mkataba huo. Kwa nini anaukataa mkataba huo? Labda pengine ni kwa sababu mkataba huo ulikuwa ukimbana Haji kufanya vitu vyake vingine tofauti tofauti, kwa sababu tunajua Haji Manara ni ambassador wa vitu tofauti tofauti kama Asasi, Azam, Azania, yani ana vitu vingi tu ambavyo anaweza kuvifanya. Labda pengine mkataba huo ulikuwa unambana kwa namna moja ama nyingine, yeye kutoweza kushiriki kazi nyingine za nje ambazo pengine zinampatia kipato. Sasa hatujajua kutokana na Haji Manara kuachishwa ama kuacha, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliomba kuachishwa kutoka kwenye nafasi hiyo na aweze kupumzika. Sasa hatujajua kuwa baada ya kutoka Simba ataendelea kupewa ubalozi na kampuni tofauti tofauti, lakini tunafahamu Haji uongeaji wake, ufanisi wake, utendaji wake wa kazi, japokuwa kila binadamu amekuwa na madhaifu yake kwenye maisha, lakini kwenye pongezi tumpe pongezi zake na kwenye mabaya basi tumpe mabaya yake. Lakini kutokana na hii ambayo inaendelea sasa hivi, watu wengi wamekuwa wakimpongeza Haji Manara kwa kazi ambayo alikuwa akiifanya pale Simba, na sio wana Simba tu, hata Yanga wenyewe wamejitokeza kumpa pongezi Haji Manara kutokana na kazi kubwa anayoifanya na mshahara wake kuwa mdogo, japokuwa alishapewa mkataba wa milioni 4 lakini ameukataa, na hii ni kutokana na akisaini mkataba huo utakuwa ukimbana kwenye kazi zake tofauti tofauti. Watu wengi pia wamekuwa wamejiuliza Haji baada ya kutoka Simba ni wapi ataelekea, ni wapi ataenda? Kila mtu amekuwa na maswali hayo, lakini pia kila mtu amekuwa na hamu ya kutaka kumsikia Haji mwenyewe atazungumza nini, japokuwa tu amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba alhamdulillah na nini kwa baya ama kwa zuri, lakini bado tunahitaji kusikia chochote kutoka kwake kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea ama kilikuwa kinaendelea, kwa sababu anasema kwamba amepitia vitu vingi sana, hasa kwa viongozi wamekuwa wakimfuatilia, wakimtraki anapoenda na kile kitu anachokifanya, wamekuwa wakifanya hivyo. So kila mtu amekuwa na hamu ya kutaka kujua kwamba ni kitu gani kitaendelea kwa Manara, ni wapi ataenda, ni kitu gani ambacho Manara ataongea kuhusiana na Simba. Mimi naitwa Juby Msue na hii ni T Sport ya TrendyTV. Mimi nakutakia siku njema.